Ladies and gentlemen, boys and girls, what it do, what it do, what it do, what it does, my people. Welcome back again kupitia Mwendokasi TV, ile sehemu ambayo wewe unapata habari mbalimbali, unapata interviews, unapata vitu ambavyo vimekwenda shule, hujawahi kuvisikia, pengine unapata nafasi ya kuvisikia hapa. Lakini pia kama ulivisikia, tunakupa nafasi ya kuvisikia kwa ukubwa zaidi, au sio bana? Mimi naitwa Falcon on Instagram falcon_life, lakini pia ukiticheki kupitia Instagram tunatumia Mwendokasi TV. I'm not alone kwenye hili, siko peke yangu, niko na mdogo wangu Lil CK ambaye tunakwenda leo kuchambua ngoma nyingine. Tulikwambia wakati tunamzungumzia yule mshikaji ambaye anakaa pande za Marekani, au sio bana, North Carolina, lakini ni Mtanzania, anaitwa King Jezaniah ambaye yuko pande fulani za Marekani, anafanya mziki kwa lugha ya Kiswahili, anachanganya na Kiingereza, ili mradi tu tuendelee kupush mziki wa kizazi kipya kwenda international. Na yeye tayari yupo international, ila mziki wake ndo anaopambania ili uweze kwenda international. So tulikuahidi King Jezaniah atakuwa anachia ngoma kila wiki ngoma moja, au sio bana? So I mean kila mwezi atakuwa na release ngoma, au sio? So mwezi uliopita tuli introduce ngoma yake hapa, lakini pia mwezi huu sasa tunakwenda kuintroduce ngoma nyingine ambayo ameachia inaitwa How, au sio bana? Inapatikana kupitia YouTube channel yake na platform nyingine nyingi za kustream ngoma ikiwemo Audiomack, ma Spotify, au sio bana, Apple Music na sehemu nyingine nyingi ambazo unaweza kupata kusikiliza na kutazama mziki wake. Ameachia lyrics video pale kipande cha YouTube, ngoma inaitwa How. Anaonekana akiwazungumzia binadamu. Binadamu unaweza ukamsaidia baadaye na akashindwa kukusaidia. Binadamu unaweza ukawa unamchukulia ni mtu real, baadaye akakusaliti. Yani amewazungumzia binadamu in general. Lil CK, baada ya kuona ngoma, baada ya kusikiliza ile ngoma kutoka kwa King Jezaniah, what do you feel?
Yaani cha kwanza ni utofauti, kama kila siku naongeleaga hichi kitu, utofauti, ubunifu. Ukizungumzia kitu ambacho amekiimba katika hii ngoma, ni kitu halisia, watu wanaishi nacho kila siku, kinawaumiza watu wengi. Kwa hiyo moja kati ya sifa ya msanii ili uweze kufikisha ujumbe sahihi katika jamii ni kujua matatizo yanayoendelea au yanayoizunguka jamii yako. Hiyo hii nyimbo unaweza ukaisikiliza na ikakugusa wewe kwa namna moja au nyingine, hata kama sio sasa hivi, sio kesho, kesho kutwa itakugusa. Kwa hiyo ni bora uende ukaisikilize pale, pia usikilize King Jezaniah amekusii nini katika hii nyimbo, lakini pia ndio maana ameachia lyrics pale, unaweza ukasoma ukaelewa kabisa na unaweza ukaikalili pia, ili ukitendwa baadaye iwe moja ya kuliwaza.
Na uzuri sisi ni binadamu, tunaishi na binadamu. So zile tabia za binadamu wote tunazifahamu. Binadamu ni mtu wa namna gani? Inawezekana kama hauzifahamu tabia za binadamu ama hichi kilichoimbwa akija kukuta, basi wewe ndo binadamu mwenyewe sasa.
Itakuwa wewe ndio unawafanyia wenzio mabaya.
Unaambiwa kama kwenye familia yenu hakuna kichaa, wewe ndo kichaa.
Kwa hiyo sasa hivi bwana, make sure ume stream hiyo ngoma, inapatikana katika platform zote za muziki na sehemu nyingine tofauti. Na nacho appreciate pia mshikaji ni kwamba yuko serious sana na muziki wake, kwa sababu unajua kuachia kila mwezi ngoma ni kitu fulani hivi, yani ukikifikiria, unajua kuandika kila mwezi ngoma ni kitu ambacho ni kikubwa sana kwa msanii.
Yaani itoshe tu kusema kutoa ngoma 12 kwa mwaka ni moja kati ya kitu kigumu sana ambacho wasanii wengi wanashindwa. Wengi huwa wanatoa ngoma baada ya miezi mitatu, wengine baada ya miezi minne, wengine mpaka sita, wengine mwaka mzima anatoa ngoma moja, lakini anaweza kutoa ngoma 12 na zote zikawa kali. Ambacho kimenikosha zaidi, yani msanii ambaye yuko zake North Carolina, au sio bana, mbele Unyamwezini, lakini alichokifanya huwa anaimba Kiswahili anachanganya na Kiingereza, lakini unajua nini, raundi amechanganya kingine zaidi. Unajua ni nini? Mtu mzima Jezaniah ni mtu ambaye accent yake ama ile tunasema asili yake ni mtu ambaye anatokea mkoani Kigoma, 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 Kigoma.